Happy Sabbath. Natumai tuko sawa, tunaendelea vizuri na tumeona wema wa Bwana katika siku sita za kazi ambazo ametuhifadhi kwa neema yake. Wiki inakuwa imejaa shughuli nyingi, kwa hivyo kuona sabato baada ya sabato huwa inagharimu mkono wa Bwana. Niko hapa tena kuendelea na ile ujumbe wa unabii wa Danieli 9 kuanzia mstari wa 24 mpaka 27. Tungali tunachunguza kuhusu Danieli 8 mstari wa 14 ambayo inahusiana na 2300 days, 2300 days ambayo ndio msingi mkubwa wa Waadventista. Na sio tu msingi mkubwa wa Adventista, huu ndio msingi mkubwa wa Kristo. Tumesomewa katika Daniel chapter 9 verse 24 to 27, tukasikia kwamba muda wa majuma 70 umeamriwa kwa watu wako. 70 weeks are determined upon thy people. Na la Sabbath but 2 tulipokuwa hapa tulisikia kwamba hili jina determined linatokana na jina na Hebrew Numbers 28:52 ambayo inamaanisha cut off. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba 2300, 70 weeks ni miaka ni majuma 70 yalikatwa kutoka kwa siku elfu mbili na mia tano ambayo ilikuwa imeelezewa katika Danieli 8 mstari wa 14. Kwa hivyo majuma 70 ilikatiwa watu wa kina Danieli, upon thy people, who are Daniel's people. Watu wa kina Danieli ni Waisraeli. Hiyo ni Danieli chapter 9 verse 20. Danieli 9 mstari wa 20 nasema kwamba watu wa kina Danieli akiomba alisemaje kuhusu Daniel chapter 9 verse 20? 9 verse 20 aliwaita Waisraeli.
Anasema, basi hapo nilipokuwa nikisema, na kuomba, kuiungama dhambi yangu,
Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba, na kuiungama dhambi yangu,
dhambi ya watu wangu Israeli.
Kwa hivyo dhambi ya watu wangu wa Israeli. Kwa hivyo majuma 70 ikakatiwa ikapewa watu wa kina Danieli ambao ni Waisraeli. Waisraeli wafanye mambo yafuatayo. Hiyo jina upon, version zingine zinasema for your people, hata Kiswahili kinasema kwa watu wako. Kwa hivyo hii majuma haya 70 yalikatiwa Waisraeli. Number 1, waweze kumalizana na dhambi, waweze ku Kiingereza kinasema upon thy people, number 1, for thy holy city, pia Jerusalemu. Number 2, and number 3, to finish transgression. 4, to make an end of sins. 5, to make reconciliation for iniquity. 6, to bring in everlasting righteousness. 7, to seal up the vision. 8, to anoint the most holy. Kwa hivyo hii majuma 70 yalipewa, yaligawiwa Waisraeli waweze kufanya hayo mambo yote ambayo yameelezewa katika Daniel chapter 7 verse 9 verse 24. Sasa tukumbuke huu ni unabii. Si unabii ulianzia Daniel chapter 8 verse 1. Na wakati wote ambapo Mungu anapeana unabii huwa akisema siku moja huwa inamaanisha mwaka mmoja. Wakati wote ambapo unaona unabii unaohusiana na siku, elewa kwamba anamaanisha siku moja kwa mwaka mmoja, na hiyo tunasoma katika Ezekiel chapter 4 verse 6 na pia Exodus chapter 14 verse 34, a day for a year. Sasa ni lini sasa majuma haya, kwa majuma 70 tuelewe sasa ni miaka mingapi, ni siku ngapi? Kila juma inakuwa na siku ngapi? 7. Na kwa hiyo majuma 70 ni siku ngapi?
Ni siku 900 na 490.
490.
Na tukijua sasa siku moja ni mwaka mmoja, basi ni miaka 400 na sasa.
Miaka 490.
Kwa hivyo tumeelewa kwamba miaka 490 ilikatwa kutoka kwa miaka 2300, lakini ikapewa akina nani? Wa Israeli, watu wa akina Danieli. Na sasa tuende kwa verse 25 tusikie ni lini miaka hii ingeanza kukatwa, ama ni lini miaka hii ingeanza kuhesabiwa.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengenezwa na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, itakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 itajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki.
Basi ujue na kufahamu.
Naam.
Kwa hivyo Danieli chapter 9 verse 25 tuelewa kwamba anaanza kukatakata tena hii 490 years. 490 years. Daniel chapter 9 verse 25 sasa ana divide, anakatakata hii miaka ambayo ilipewa watu wa kina Danieli wa Israeli, na igeanza kuhesabiwa tangu wakati wa amri ilitolewa. Na amri hii la Sabbath part 2 tulisikia ilitolewa na wafalme watatu, na watatu sasa ndiye alitimiza ile amri. Tulisoma ile katika kitabu cha Ezra chapter 7, Ezra chapter 7 verse 12.
Yes. Ezra chapter 7 verse 12.
Amri hii ilitolewa katika mwaka wa 7 wa kutawala kwake mfalme ambaye alikuwa anaitwa Artaxerxes.
Artaxerxes.
Artaxerxes. Hebu tusome hiyo.
Artaxerxes mfalme wa wafalme.
Anzia 7, anza 7 alafu uende katika verse 13.
Aya 7 inasema Artaxerxes, nao wakakwea baadhi ya wana wa Israeli na wa makuhani na wa Malawi na waimbaji na wa bawabu na Wanethini ili kwenda Yerusalemu katika mwaka wa 7 wa mfalme Artaxerxes.
Kwenda Yerusalemu katika mwaka wa 7 wa Artaxerxes. Sasa mwaka huu wa 7 wa Artaxerxes ndio Artaxerxes alitoa amri. Hebu enda hiyo 13.
Na natoa amri ya kwamba wote walio wa watu wa Israeli
Kwa Artaxerxes akatoa amri kwa wote walio wa Israeli
na makuhani wao na Walawi katika ufalme wangu wenye nia ya kwenda Yerusalemu kwa hiari
na makuhani wao na Walawi katika ufalme wangu wenye nia kwenda Yerusalemu kwa hiari, kwa hiari wenyewe waende pamoja naye.
yao wenyewe waende pamoja nawe. Tuendelee.
Enda verse 21.
Aya 21. Nasema na mimi naam mimi mfalme Artaxerxes nawapa amri wote wenye kutunza hazina.
Na mimi mimi mfalme Artaxerxes. Kwa hivyo huyu Artaxerxes akatoa amri ya kuagiza Israeli warudi waende wakajenge mji wa Yerusalemu, na hii ilikuwa amri ya mwisho, sababu ukisoma hiyo Ezra chapter 6 verse 14, ya kwanza ilikuwa imetolewa na nani?
6 hiyo Ezra 6:14 inasema
Ezra 6:14. Kwa hivyo kulikuwa na 3 decrees.
nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido wakajenga wakaimarisha kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koresi na Dario na Artaxerxes
Nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii, Zakaria mwana wa Ido, wakajenga wakaimaliza kazi yao, waagiza Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koreshi na Dario na Artaxerxes. Kwa hivyo kulikuwa na 3 decrees, amri tatu zilikuwa zimetolewa: Cyrus, Darius and Artaxerxes.
mfalme wa
Sasa mwaka wa 7 wa kumiliki kwake Artaxerxes ni gani? Ukiuliza historical records zinakwamba Artaxerxes aliweza kuanza kutawala mwaka wa 464 BC. 464 BC ndio Artaxerxes alianza kutawala. Kwa hivyo sasa mwaka wa 7 wa kutawala kwake basi Mkumbuke miaka wakati huo ilikuwa inarudi nyuma. Kwa hivyo mwaka wa kwanza ulikuwa ni 464, kwa hivyo 463,
462, 461, 460, 459, 359,
462, 461, 460, 4 459.
No, 359.
Hapana, 464 ndio alianza. Kwa hivyo 463, 462,
62, 61, 60, or 459, 458, 457.
461, 460, 459, 458, 457. Kwa hivyo 457 inajulikana historical record ndio hii amri ilitolewa, na tutakuja kuthibitisha baadaye ni 457. Sasa kwa hivyo sasa from 457 sasa 490 years ikawagawiwa akina nani? Watu akina
Daniel.
Danieli. Sasa 457 BC tukisubtract 490 itakuja mwaka gani? Sababu amri ilitolewa 457 BC, alafu 490 wakawagia watu wa Israeli ambao watu wa Danieli ambao ni Waisraeli. Basi 490 ziliisha lini? Tutajuaje tujue iliisha lini? Ikiwa amri ilitolewa 457 na wakapewa 490 years, basi ni lini miaka hii ingemalizika?
Tuko kwa Kristo.
Tutafanyaje? Ni kuadd ama ni kusubtract? Ni kuadd, lakini tukumbuke miaka inarudi nyuma, ya ilikuwa inaenda ikipungua. Kwa tutakuwa already tumekula 457 yote ya BC na tukabaki na miaka hapa kwa 490. Kwa hivyo tuta subtract 490 from 490 tuta subtract 457 ikuje ngapi? Ikuje 30.
3 verse 1
Sasa hii 33 tujue ni AD 33.
34,
Na tuvuke, tunapovuka BC tukiingia AD huwa tunaongezea moja kwa sababu hakuna mwaka wa herufi, hakuna mwaka wa zero. Kwa hivyo itakuja AD
34.
34. Kwa hivyo probation ya Wayahudi ilikuwa ishie 34 AD.
34 AD, kati walipiga Stefano na mawe.
Kwa hivyo tuelewa sasa hii miaka ya Wayahudi ambayo ni 4, ni 490 years, ilianzia 457 mpaka 34 AD. Sasa Daniel chapter 9 verse 25 anajaribu kukatakata hii miaka. Turudie sasa verse 25 tusikie imekatwa katwa mara ngapi? Daniel hiyo chapter 9 verse 25.
9:25. Anasema Daniel chapter 9 verse 25. Basi ujue ya kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengenezwa na kujenga upya Yerusalemu
Tangu kuwekwa amri ya kutengenezwa ambao sasa tumesikia ni BC 457. Kwa hivyo tangu 457 BC endelea.
Hata zamani zake Masihi aliye mkuu
Hata Masihi, zamani zake Masihi aliye mkuu.
kutakuwa na majuma 70,
Kwa hivyo sasa kuna hapa majuma 70, kuna 7 weeks
na katika majuma 62
na kuna pia 62 weeks.
itajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki,
Kutakuwa mji wa Jerusalem utajengwa, alafu
pamoja na njia zake.
streets na walls za Jerusalem zitakuwa zimetengenezwa within this period.
Naam, katika nyakati za taabu. Haya, 26. Na baada, oh,
Kwa hivyo Wayahudi wakapewa mgao 70 490 weeks. Sehemu yake ya kwanza ni 7 weeks. Sasa 7 weeks tutapata aje tujue ni kipindi gani, ni muda gani? Tuta multiply by 7 ikuje ngapi? 7 times 7 Itakuja 449 years, 49 days ambazo ni years.
49.
Kwa hivyo sasa 457 tukisubtract 459 itakuja ngapi? Nataka
457 minus 49.
Yeah.
Kuwa 10.
Sasa twende pamoja. Itakuja
457 4 nakuja 6, nakuja 8
hamfanyi hesabu na hii ni mahesabu.
4 8.
408 BC. Kwa hivyo 408 BC ndio Yerusalemu ilikuwa imetengenezwa njia zake na kuta za Ya.
Kuta zake.
Kwa hivyo Yerusalemu ulijengwa by year 40. Sasa hapa tumesikia kwamba tangu Masihi, kwa hivyo kuna majuma 70 na pia majuma 62. Kwa sasa ni lini Masihi angefikiwa kumtiwa mafuta? Kwa hiyo tutafanyaje? Akasema ni majuma 7 na majuma 62.
Mawili.
Kwa tutaongezea tukuje tutaongezea hii 7 tuongeze 62 weeks zikuje ngapi? 69. 69 zitatuleta mpaka lini? 69 times 7
69.
Times 7, 69 times 7
483.
483. Pia njia ingine ya kupata 483 ni hii tumefika, imetufikisha wapi? 480. Tumesikia Jerusalem ilikuwa jengwa mwaka wa 480. Sasa 480 tukisubtract kutoka kwa 490
Kuja 82.
482.
Ya, nabaki 4, ya 482. 82.
Hapana,
Nimesema 490 minus 480.
nilikuwa nasema hivi, tumesikia 62 weeks, tumesikia kuna 67 weeks and 62 weeks, 7 weeks ikatuleta mpaka 408 408. Basi kukabaki kuna pia hesabu ya 62 week. 62 weeks times 7 nakuja ngapi? Nataka tufikie hii hesabu kwa kutumia njia nyingine.
62.
62 times 7 430, yeah, 434.
Yeah, 434.
434. Kwa hivyo kuanzia wakati ambapo Waisraeli walijenga mji wa Yerusalemu mpaka wakati ambapo ni wa Masihi kuna 4 60, kuna 7 na 62. Hebu tuongeze 434 plus 7 ambayo ni 4 49 years inakuja ngapi? 4, fanya hesabu vizuri. 4 434 plus 49 483. Unaona kuna njia mbili za kupata 483. Mmeona hizo njia mbili ya kupata 483? Moja ni kuchukua those 69 weeks tuna multiply by 7. Pili ni kuchukua 49 plus 434. Mnaelewa? Kwa hivyo Wayahudi wa Masihi ilikuwa ifikie mwaka baada Masihi alikuwa abatizwe baada ya atiwe mafuta baada ya miaka 480 483. Sasa tuulize 483 ikafika mwaka gani? 457 483 ilikuwa ifike mwaka gani? Tutafanyaje? Sababu mkumbuke tunateremuka ama tunaenda mbele na tunaenda tukirudi nyuma. Kwa hivyo mpaka Masihi hii miaka yote itakuwa imeisha 457, na kutakuwa kumebaki miaka mingine juu, sababu tutakuwa tumevuka kutoka kwa BC mpaka AD. Mnaelewa eh? Sasa tuone miaka mingapi itakuwa imebaki. 13 minus 7, 7 minus 5. Kwa hivyo 483 years ambayo ingetufikisha mpaka Masihi ingetuleta mpaka AD 26, lakini mkumbuke tunaongeza mwaka mmoja sababu tunavuka from BC to A. Kwa hivyo inatuleta AD 27 AD. Kwa hivyo AD 27 ilikuwa itulete mpaka Masihi. Kwa hiyo Masihi inamaanishaje? Daniel sema Masihi inamaanishaje? Daniel chapter 9 verse 25, mwenye kutiwa mafuta, Messiah was anointed. So at baptism ile inatuleta mpaka baptism ambapo Kristo aliweza kutiwa mafuta, kumwagiwa Roho. Alipobatizwa alitiwa mafuta, akamwagiwa Roho. He was anointed with the Holy Spirit. Matthew chapter 3 verse 16, alipotoka kwa maji aliomba na Roho Mtakatifu akafanya nini? Mbingu zikafunguka na akasikia sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa. Kwa hivyo sasa ukiambia watu kwamba Yesu alibatizwa AD 27, kuna watu wanaweza kuwa labda na shida sababu ya kuelewa hiyo. Hebu tuulize Bible ituambie, tuwe na solid proof ya kwamba Kristo alibatizwa mwaka wa AD 27. Na tutaenda wapi? Tuende katika kitabu cha Luka, Luka chapter 3 verse 21 mpaka 23.
Inasema 21 to 23.
Luka chapter 3.
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa,
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa,
na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zikafunuka,
na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zikafunguka,
akashuka juu, Roho Mtakatifu akashuka juu yake
Roho Mtakatifu akashuka juu yake
mfano wa kiwiliwili
kwa mfano wa kiwiliwili kama hua.
kama hua. Sauti ikatoka mbinguni,
Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu,
wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
nimependezwa nawe. 23.
Ya 23.
Hii ndiyo maana sana hapa.
Naye na Yesu mwenyewe
Na Yesu mwenyewe, shika hii,
alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
alipoanza kufundisha, so Kristo alibatizwa akiwa na how many years?
30 years.
30 years. About tumelisikia ni ilikuwa AD 27. Lakini tutaprove aje ya kwamba Yesu alibatizwa akiwa na AD 27? Tutafanyaje? Tutafanyaje tujue kwamba kwa kweli Yesu alibatizwa AD 27? Ili tujue ni mwaka gani hasa, tukitumia historical records, sababu saa ingine tunaweza itwa kusimama mbele ya watu ambao hata hawaamini Bible. Historical records zinasema hivi kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, kuhusu kuzaliwa kwa Kristo. Hebu some kitabu cha Matthew chapter 2 verse 13 na pia 19.
Chapter 2 verse 13.
Matthew chapter 2 verse 13.
Na hao walipokwisha kwenda zao
Hii inaelezea baada ya Herode alitaka kuua watoto wote wa miaka 2 kurudi nyuma.
nyuma, tazama, malaika wa Bwana alimtoa Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri,
Endelea. Alimtoa Yusufu katika ndoto, ondoka umchukue mtoto na mama yake mkimbilie Misri.
ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kutafuta
Herode anamtafuta mtoto amuue, amwangamize.
amwangamize.
Sasa 19, kwa hivyo Yesu akatoroshwa mpaka Misri baada ya Herode kutaka kuua watoto wote wa kiume waliozaliwa.
Aya 10. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri.
Hata alipofariki Herode, tazama. Kwa hivyo tunasikia Yesu alizaliwa katika enzi ya Herod the Great na akatoroshwa Misri na akarudi kutoka Misri, akarudishwa kutoka Misri baada ya Herod the Great kufanya nini? So, ukiuliza historical records especially za mwandishi anaitwa Josephus, ni lini Herod the Great alikufa, zitakwambia alikufa 4 BC. 4 BC ndio anasema Herod alifanya nini? The Great alikufa. Herod the Great alikufa 4 BC na alikufa kifo cha hukumu ya Mungu. Josephus anasema alikufa kifo cha uchungu sana baada ya Herode kuua watoto wote wa kiume. Pia hakuishi miaka, hakuishi, alikufa the same year, na ni kwa sababu ya hukumu ya Mungu. Alikufa akijikuna sana, alikuwa na shida ya tumbo, anaumwa na tumbo, alikuwa na shortness of breath, alikuwa na kidonda hata katika sehemu zake za siri, alikuwa anatoa minyoo, alikuwa anatoa harufu mbaya, na alikuwa na shida ya kiakili, mental confusion. Kwa hivyo alikufa kwa sababu ya hukumu ya Mungu. Kwa hivyo Herode alipoua watoto wa kiume, Mungu halali.
Huyu na nyingine ni hizi nyingine na hizi nyingine.
Ni huyu ni mwingine.
Si huyu hapana.
Kuna yule mwingine aliua James, bado alikufa kifo cha aina hiyo, alipigwa na malaika. Sasa huyu ni mwingine.
Yule alikuwa anajisifu.
Huyu Herod the Great ni yule ambaye aliua watoto wote wa kiume akitaka kumuua Kristo.
Huyu mwenye alikuwa anataka Kristo muue. Sasa huyu sasa.
Unajua Herod ni jina la ni kama jina la title, ni kama president.
Ni kama Pope.
Kwa hivyo Herod alikufa BC 4. Sasa tumesikia Bible inasema Yesu alianza kuhubiri akiwa na miaka 30. Sasa tutajuaje tuthibitisha kwamba Yesu alikufa, alizaliwa BC 4? Ni tuta ama AD 27 ndio alianza kubatizwa. Tuta subtract that 3, hiyo 30 years, alikuwa na 30 years. Tu subtract ama 4 BC tuongeze 30, 4 BC tumesikia alizaliwa 4 BC. Sababu 4 BC ndio alikufa, Herode alikufa, na kwa hivyo ndio Yesu alifanya nini?
Ongeza that.
Alikuwa amezaliwa 4 BC. Sasa 4 BC
Kwanza hiyo ni kutoa.
tuongeze 30, tuongeza ngapi?
Hiyo itakuwa 34.
Tuongeza 30 itakuja ngapi?
34. Alafu utoe. Alafu utoe tatu. Kwa maana hiyo ni 4 BC.
Tuta subtract tu. Yani kusubtract, unajua tunarudi nyuma. Kwa hivyo ni 30 minus
Kwa kifupi, hii ya kwanza hii, unaona hiyo 4 BC, hii yote hii ni kutoa nyuma.
Ndio hiyo tunasema ni sawa tu na kusema 30 to minus 4.
30 minus 4.
Zitakuja ngapi?
26.
26. Na mkumbuke tunaongeza mo.
Moja inakuja 7.
Kwa hivyo 27 AD tunaweza ipata kwa njia hiyo. Tunaweza ipata AD 27 ya kwamba ndio mwaka ambao Yesu Masihi alifanya nini? Alibatizwa, akatiwa mafuta. Sawa, tukishaelewa hiyo basi turudi kwa ubatizo wa Kristo, sababu hapa kuna kitu ya msingi ambacho Mungu angependa tuelewe. Masihi inamaanishaje katika Agano Jipya? Soma John chapter 1 verse 41. John chapter 1 verse 41.
Na pia John chapter 4 verse 25, John chapter 1 verse 24, 41. Masihi inamaanishaje? John
John chapter 1 41. Nasema huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi, yake Kristo.
Tumemwona Masihi, maana yake kwa Masihi inamaanisha
Christ.
Christ the anointed. Na 4:25 John.
John 4 verse 25. Nasema John 4:25, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Najua kuwa yuaje Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja atatufunulia mambo yote. Kwa pale Jordan, tusome kitabu cha Mark chapter 1 verse 1. Hapo ndipo Yesu alianzisha mahubiri yake baada ya kubatizwa. John chapter 1 verse 1 alafu 9 to 11. Mark, sorry.
Mwalimu, mwalimu, kidogo mimi ni swali.
Mark.
Kwa hivyo 483 ina maana umeleta 483. Wewe ni 483.
Yeah.
Kwa hivyo 483 kufikia wakati wa Yesu
Kulitiwa mafuta.
kubatizwa.
Yeah, kubatizwa. Yeah. Inasemaje? Mark chapter 1 verse 1 verse alafu verse 9.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Endelea verse 9.
Niende verse 9. Verse 9 nasema ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti
Yesu alikuja kutoka Nazareti, Galilaya,
Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani.
akabatizwa na Yohana katika Yordani.
Tuendelee.
Endelea mpaka 10.
10. Mara alipopanda kutoka majini,
Mara alipopanda kutoka majini,
akaona mbingu zinapasuka
akaona mbingu zinafunuka
na Roho kama hua
na Roho kama hua
akishuka juu yake.
akishuka juu yake.
Mbinguni wewe, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Ya 12.
Endelea. Endelea sasa 14.
Niruke niende 14.
Yeah.
Nasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya
akihubiri habari njema ya Mungu,
akihubiri habari njema ya Mungu.
akisema, wakati umetimia
Akasemaje? Sasa hii ndio nataka ushike. The time is fulfilled.
na ufalme wa Mungu umekaribia.
Kwa unafikiri ni ufalme gani, ni muda gani Yesu alikuwa anahubiri akisema the time is fulfilled?
Yeah.
Ni unabii gani ulikuwa umetimia ndio Yesu aanze kusema the time is fulfilled? Ni unabii gani Yesu alikuwa anasema, anamaanisha akisema the time is fulfilled?
Yohana
Ule wa Danieli.
Ni Daniel chapter 9 verse 25. Masihi shall be anointed. Kwa hivyo alikuwa anasema already nimebatizwa. Sa unabii wa Daniel ambao ulikuwa unaelekea kubatizwa kwangu umetimia na nikabatizwa. Kwa hivyo sasa the time is fulfilled. Mafundisho ya Yesu yote, the gospel of Jesus ina base wapi? Daniel chapter 9. Unabii wa Kristo una base na fulfillment ya Daniel chapter 9 verse 25. Yani 24 to 27. So the time is fulfilled ni Daniel chapter 9 kwamba 483 years already zimetimia. Tuende katika hiyo John. Tumesikia Yesu alipoanza kuhubiri, sasa akapata wanafunzi na akina Peter, akina Andrew wakaanza kusema kwamba we have found the Messiah. Tumempata Messiah, habari kwa imetabiriwa. Hebu twende kwa Desire of Ages Page 233, Desire of Ages, page 233.
Yes.
233.1.
233.1.
Ya, unaona mahali anaquote the burden of Christ's message. Mmefika hapo? 233.1. The burden of Christ's preaching, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Ya kwamba uzito ama mzigo wa mahubiri ya Yesu kwamba muda umewadia, wakati umewadia na ufalme wa mbinguni umewadia. Repent ye and believe the gospel.
Nasema
233, 233.1. Si mko hapo? Desire of Ages 233.1. Basi wacha nisomee hapa. The burden of Christ preaching was mzigo wa mafundisho ya Kristo ulikuwa the time is fulfilled, wakati umewadia, and the kingdom of God is at hand, na ufalme wa mbinguni umekaribia, umewadia. Thus the gospel message as given by the Savior himself was based on the prophecies. Ati mahubiri ya Kristo alikuwa
ameweka unabii.
Yamewekwa juu ya una. The time which he declared to be fulfilled was the period made known by the angel Gabriel to Daniel. Ati hii muda ambao alikuwa amesema umetimia ulikuwa umejulishwa na malaika Gabrieli kwa nani?
Daniel.
Kwa Danieli.
Haya. 70 weeks, said the angel, are determined upon thy people,
Majuma 70, malaika akasema, umeamriwa kwa ajili ya watu wako,
and upon thy holy city.
Kwa hivyo anaquote Daniel chapter 7 verse 9 verse 24, hautasoma hiyo. Sasa enda hapo, anasema 70 weeks baada ya kuquote Numbers 14:34 na Ezekiel chapter 4 verse 6.
The 70 weeks or 490 days
Majuma 70 au miaka au siku 490
in represent 490 years.
inawakilisha miaka 490.
Yeah. And the starting point for this period is given.
Wakati hatua ya kuanzia ya kipindi hiki imepeanwa.
No, therefore,
Kwa hivyo anaquote Daniel chapter 7 verse 25 ambayo tumesoma.
Yeah.
Enda hapo, the commandment.
The commandment to restore and build Jerusalem
Amri ya kurejesha na kujenga Yerusalemu
as completed by the decree of Anta
anaelezea Daniel Ezra chapter 6 verse 14 na pia Ezra chapter 7 verse 1 na 9 vile ambayo tumesoma. Anasema ilianzia BC autumn ni BC 457. Endelea.
BC 457, from this time 483 years extended to the autumn of AD
Unasikia hii muda vile tumezitafsiri inafikisha AD 27.
27.
Alafu
According to the prophecy, this period was to be reached to the Messiah.
kulingana na unabii, muda kipindi hiki kilikuwa kifikie Masihi.
Messiah,
Mtoe nje kama analia sana. Aha.
the anointed one.
Ya, mti wa mafuta.
In AD 27,
Mwaka wa AD 27,
Jesus at his baptism received the anointing of the Holy Spirit.
Yesu katika ubatizo wake akapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu,
Mtakatifu. And soon afterward began his ministry.
na baadaye akaanza huduma yake.
Yeah, then the message was proclaimed.
Basi ndio ujumbe ukawa unahubiriwa, muda umetimia.
The time is fulfilled.
Kwa hivyo mnasikia Yesu alikuwa hata mahubiri yake yote anabase katika Daniel chapter 9 verse 24 to 20 to 27.
25.
Haya, tutarudi hapo. Haya, tukuje kwa Desire of Ages, ama tuende kwa sana kwa Bible. Matthew chapter 16 Matthew chapter 16 verses 17 18.
Matthew 16, 17 to 19.
Lakini kabla ukuja hapo, Gospel Workers page 148.1.
Gospel Workers.
Gospel Workers.
Ni GW.
GW 148.1. Mnafikiri imani ya the true gospel imebase wapi? Msingi wa gospel mpaka hapo, msingi wa gospel
924.
Ni prophecy. Msingi wa, hatuwezi kuhubiri gospel bila kujua prophecy, sababu gospel ina base na the fulfillment of the
Prophecy. Ministers should tusome ama?
Yeah.
Ministers should present the sure word of prophecy.
Wahubiri, na mimi hapa Mungu anaweza kuwa analea wahubiri hapa. Yesu analea wahubiri, ati wahubiri, watumishi waweze kuhubiri unabii ama neno la unabii la uhakika
as the foundation of the faith
kama msingi wa imani
of Seventh Day Adventists
ya Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo imani ya Waadventista wa Sabato imejengwa katika msingi mkubwa tunaita prophecy. Aha.
The prophecies of Daniel and the Revelation should be carefully studied.
Unabii wa Danieli na Ufunuo Inahitajika isomwe, ichunguzwe kwa umakinifu,
And in connection with them,
na ukishikanisha na unabii,
the words, "Behold, the Lamb of God,
maneno, tazama kondoo wa Mungu
which taketh away the sin of the world."
Kwa hivyo unabii unashikana na the gospel.
Yeah.
Aya, twende kwa Matthew chapter 16 verse now 15 verse 18 17 and 18.
Matthew 16, 17 to 18. Inasema. Inasema 17 to 18.
Matthew chapter 16 Isaiah 15 to 18, 15 to 18. Matthew 16 verse 8.
15 to 18. Akawaambia, Matthew 16, 15 to 18. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Sasa hapa Yesu akauliza wanafunzi wake, mwaninena mimi kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu
havikufunulia hili,
havikukufunulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu
Wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
nitalijenga kanisa langu, Wala mlango wa kuzimu hautalishinda.
Sasa sikiza, Yesu anaposema, Peter anaposema Yesu ni mwana wa Mungu, analenga wapi? Desire of Ages page 411.4 .4. Desire of Ages page 411.4. Desire of Ages page 411.4. Jesus now
4.
Jesus now, Yesu sasa.
Jesus now. Jesus now put a second question
Yesu sasa akaweka swali la pili
relating to the disciples themselves.
Yeah, akiuliza wanafunzi wenyewe,
But whom say ye that I am?
Lakini nyinyi mwanena mimi ni nani?
Peter answered, Thou art the Christ,
Peter akasema, wewe ndiye Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
the Son of the living God.
The next paragraph.
From the first, Peter had believed Jesus to be the Messiah.
Kutoka awali, Kwa hivyo Peter aliamini kwamba Yesu ndiye alikuwa ametabiriwa na Daniel chapter 9 verse 25 ya kwamba alikuwa abatizwe wapi? Jordan. Kwa Peter aliamini Kristo ndiye Masihi. Masihi, endelea.
Many others who had been convicted by the preaching of John
Wengi ambao walikuwa wamekuwa convicted. Conviction ni nini? To convict someone.
Yani kama
Wameshawishiwa na mahubiri ya Yohana, asante.
The Baptist and had accepted Christ
Na walikuwa wamekubali Kristo,
began to doubt as to John's mission.
walianza kudauti ya kwamba huyu kweli ndiye Masihi baada ya Yohana kukatwa kuuawa na Herode. Sasa wengi ambao walikuwa wameanza kufuata Yesu wakaanza kuwa na mashaka, kuwa na mashaka.
Doubt, yeah. Yeah. And they now doubted that Jesus was the Messiah.
Na sasa wakaanza kuwa na mashaka kwamba huyu ndiye alikuwa ametabiriwa na Daniel chapter 9 ya kwamba atakuja kutiwa mafuta.
For whom they had looked so long, many of the disciples who had ardently expected Jesus to take his place on David's throne.
Ya, wataenda kusomea yote. Sasa nataka uteremke hapo chini tu. Paragrafu 412, paragraph 3.
Photo paragraph 3. Yeah, The truth which Peter had confessed is the foundation of the believer's faith.
The truth. Mnasikia Daniel chapter 9 ndio foundation ya imani ya muumini.
Yeah.
Kwa hivyo tusipuuze swala hili. Hii unabii huu, kama kuna unabii ambao watu wa Sabato wanahitajika kuelewa ni hii yote. Hii ndio the foundation ya muumini. Endelea.
It is that which Christ himself has declared to be eternal life.
Ati hii ndio Kristo mwenyewe alikuwa amesema ndio uzima wa milele.
Yeah, but the possessor Yeah.
Fika hapo. Kwa hivyo kuna kitu ya thamani sana kilifanyika katika ubatizo. Sio tu Kristo alibatizwa. Nataka tushike hii, sio tu kubatizwa tu na kutoka kwa maji. Hebu sikia ubatizo ilikuwa imebeba nini? Ubatizo wa Christ. 5 BC 1078.1. 5 BC dot 1. 5 BC 1078.1. Kuna kitu kilifanyika pale baptismu ambayo inahusu wokovu wetu pale Jordan.
Nisome wapi? Nianze wapi?
Anzia tu hapo, heaven open to petitions.
1078.
Na msikize hii sana sana.
Yeah, wacha nianze. Nasema
Ni commentary ya Matthew chapter 3 verse 13 to 17. Baptism pale Jordan.
Unasema nianze?
Anzia hapo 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 tu anaanzia how heaven open.
How thou blessed. How hapo. How thou blessed we have read the account of the baptism.
Unasikia ni ati tumesoma kuhusu kisa cha kubatizwa kwa Yesu tukiwa hatu wazi, thoughtlessly.
Yeah.
Tunasoma kisa cha kubatizwa Yesu tukiwa hatufikirii.
Yeah. Not realizing that its significance was of the greatest importance.
Bila kuelewa kwamba significance yake ilikuwa ya umuhimu sana, umuhimu wa juu sana kwetu.
And that Christ was accepted of the Father in man's behalf.
Ati Kristo alikubalika na Baba kwa niaba ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Wakati Mungu anasema this is my beloved son, alikuwa na address humanity ambayo iko ndani ya Kristo, Sisi tukiwa ndani ya Kristo.
Kristo.
Kwa hivyo tunapokuwa ndani ya Kristo, basi sisi ndio ana address. God alikuwa ana address his son on our behalf.
On our behalf.
Kwa hivyo anasema, alikuwa anamaanisha kwamba ana address wewe Baba Karanja, you are my beloved son, you are my his beloved son. Alikuwa ana address pale ndugu ya kwamba you are my beloved son.
My beloved son.
Ni sisi Christ.
As Jesus bowed on the banks of Jordan
Kristo alipokuwa amepiga magoti pale Yordani
and offered up his petition,
na alikuwa anaomba, anatoa maombi,
humanity was presented to the Father by him.
Ati ubinadamu ulikuwa unapeanwa kwa Baba na yeye. Kwa hivyo Kristo alipokuwa anaomba pale alikuwa anapeana ubinadamu kwa Baba. Alikuwa anatupeana sisi kwa Baba
Kwa Baba, who had clothed his divinity with humanity.
ambaye sasa alikuwa ameuchukua ubinadamu akaufunika uungu, ama uungu akaufunika na ubinadamu.
Jesus offered Jesus offered himself to the Father in man's behalf,
Ati Kristo akajipeana kwa Baba kwa ajili yetu,
that those who had been separated from God
ili wale ambao walikuwa wametenganishwa na Mungu kupitia kwa dhambi
through sin might be brought back to God through the merits of the divine
waweze kurudishwa kwa Baba kupitia kwa
the divine petitioner.
neema ya yule ambaye alikuwa anaomba sasa, ambaye ni Yesu. Endelea.
Because of sin, the earth had been cut off from heaven.
Kwa sababu ya dhambi ulimwengu ulikuwa umekatwa na mbingu,
But with his human arms,
lakini kwa mikono yake ya human ya Kristo,
Christ encircles the fallen race.
ati mikono ya Kristo inazunguka wanadamu ambao tumeanguka ama kizazi ambacho kimeanguka,
Wameanguka. And with his divine arm he grasps
na kwa mkono wake wa kiungu anashika
the throne of the infinite
kiti cha enzi cha Mungu,
and the earth is brought into favor with heaven.
na dunia inaletwa katika, inawekwa katika upendeleo na mbingu,
Na mbingu. And man into communication with his God.
na mwanadamu analetwa aweze kuongea na Mungu.
Na Mungu.
Unaona sasa pale Jordan ndio njia ilifunguka ya mwanadamu kuongea na Mungu, communication. Endelea.
The prayer of Christ in behalf of lost humanity
Ombi la Kristo kwa niaba ya binadamu ambaye alikuwa amepotea
crept into way through every shadow
ikapenya katika kila giza
that Satan had cast between man
ati shetani alikuwa ameweka giza katikati ya Mungu na mwanadamu,
katikati ya Mungu na mwanadamu, and left a clear channel of communication.
na ikaacha sasa njia ambayo iko wazi ya kuongea na Mungu
Yeah. To the very throne of glory.
kwa ile kiti cha enzi cha utukufu.
The gates were left ajar.
Ati gates ni milango ikafunguliwa,
The heavens were opened,
mbingu zikafunguliwa,
and the Spirit of God in the form of a dove
na Roho wa Mungu kwa mfano wa ua
encircled the head of Christ,
ikaweza kuzunguka kichwa cha Kristo,
and the voice of God was heard saying,
na sauti ya Mungu ikasikika ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa.
"This is my beloved Son, in whom I am well pleased."
Kwa hivyo sasa Yesu alitupeana kwa Baba pale Jordan. Yesu maombi yake alipenya mpaka kiti cha utukufu, ambayo inamaanisha kwamba wewe maombi yako sasa ukiomba ukiwa ndani ya Kristo yatapenya mpaka kiti cha utukufu.
Cha utukufu.
Cha utukufu. Aya, hapo chini
Hiyo dot 2. Wapi?
Dot 3.
Haya, wapi? When Christ
1078.3.
1078.3. Uko hapo. When Christ presented himself. Tuanze wapi?
Hautasoma yote, unaona hapo
Wapi hapo?
Hapo katikati vile shetani aliona. Kuna kitu shetani alielewa ambazo hata huenda hatujaelewa.
Oh, hapa
Hapo inasema hivi
he saw the right the, okay, wacha nianze hapa juu. Satan was among the witnesses
ati shetani alikuwa miongoni mwa mashahidi wa ile tukio.
of that event. He saw the lightnings flash from the cloudless heavens.
Akaona lightning zikitoka katika cloudless heaven.
He heard the majestic voice of Jehovah
Akasikia sauti ya uzito ya Yehova
that is Sounded through heaven
ambayo iliweza kuresound through heavens
and echoed through the earth like peals of thunder,
na ikaecho through the earth like peals of thunder, ikitangaza,
announcing, "This is my beloved Son, in whom I well pleased."
huyu ndiye mwana wangu mpendwa Ambaye napendezwa naye.
He saw the brightness of the Father's glory
Akaona utukufu wa Baba
overshadowing the form of Jesus,
ukimfunika Yesu,
thus pointing out with unmistakable assurance
acknowledging him as his son. Sasa hapo the circumstances hapo he knew. Unaona hapo he knew, the same paragraph.
Oh, the circumstances connected with this baptismal scene were of the greatest interest to Satan.
Kwa hivyo kuna mambo shetani alielewa pale yalifanyika pale Jordan ambao sisi hatutaki kuona, hatuoni, hatuyaelewi. Ni kitu gani alielewa shetani?
He knew then for a certainty
Alielewa kwamba kwa hakika
that unless he could overcome Christ,
isipokuwa amshinde Yesu,
from thenceforth
kutoka wakati wa kuendelea,
there would be a limit to his power.
Kungekuwa na Kipimo, angewekewa kipimo nguvu zake.
Kipimo. He understood that this communication from the throne of God
Alielewa kwamba hii maongezi ya Kristo na Mungu ama communication hiyo njia ya maongezi
signified that heaven was now more directly accessible to man.
Kwa hivyo kuna kitu shetani alielewa kwamba baada ya kubatizwa kwa Yesu mbingu ilikuwa imefunguliwa direct to man.
Kwa mwanadamu.
Kwa mwanadamu sasa anaweza peleka maombi yake mbinguni direct.
Direct.
Direct. Hiyo njia imetengenezwa ya communication between heaven and earth. Kwa hivyo sasa sisi ndio tumekosa kuomba, bali tunangojewa Tuombe.
Tuombe.
Maombi yetu tumefunguliwa njia ya kuongea na Mungu. Na kama sasa iko hivyo, tumefunguliwa njia hiyo iko wazi, kwa nini hatuombi? Kwa nini hatuombi? Si mnaona tunahitaji kuweka bidii ya kuomba? Hiyo next paragraph. 5 BC 1078.4.
When Satan led man to sin,
Hautasoma yote sababu ya muda. Satan well knew, hapo tu, hapo katikati, Satan well knew.
Oh, Satan well knew the possession which Christ had held in heaven as the Son of God. He be the beloved of the Father, and that Christ should leave the joy and honor of heaven and come to his world.
Sawa, hata fika sipika tu hapo. Kwa hivyo pointi nilikuwa ni kwamba kuna kitu kilifunguka pale Jordan ambayo kilifanya unabii wa Daniel chapter 9 verse 25 ufanye nini? Utimie. Sasa Kristo as our representative, Christ as our representative alikubaliwa. Kwa hivyo tulikubali Wakristo ambao watu ambao wanakuwa ndani ya Kristo wanakubalika na Mungu amekubalika tayari, maombi yao yamekubalika. Acha nione niende nikimalizia. Sasa 1079.2 hapo katikati 1079.25 BC 1079.2, the glory that rested.
The glory that rested upon Christ is a pledge of
Utukufu ambao ulijaa ulizunguka Kristo ni hakikisho ya upendo wa Mungu kwetu.
It tells of the power of prayer.
Inatuelezea kuhusu nguvu ya maombi,
How the human voice may reach the ear of God.
Vile sauti ya mwanadamu inaweza fikia Masikio ya Mungu,
Sikio ya Mungu. And our petition find acceptance in the courts of heaven.
Ya kwamba Maombi yetu yanakubalika katika nyua za mbinguni.
Malalamishi yetu. Katika The light that fell from the open portals upon the head of our Savior
Ile nuru ambayo iliangukia kichwa cha Yesu
will fall upon us as we pray
ati itaanguka juu yetu Tutakapoomba,
Yeah, to resist temptation.
tukishindana majaribu.
The voice that spoke to Jesus says to every believing soul,
Sauti ambayo iliongea kwa Kristo inaongea kwa kila muumini, nafsi inayoamini.
"This is my beloved child,
Huyu ni mtoto wangu mpendwa
in whom I am well pleased."
ambaye napendezwa naye.
Amina.
Alafu 5 BC hiyo 1079.4 hapo katikati.
Yeah. Ni wapi hapo?
This means, baada ya kuquote John hiyo Matthew chapter 3 verse 16, this is my beloved son, anasemaje?
Baada ya 1079.
This means 1079.4, away through the dark shadow, hapo away through the dark shadow, away through the dark shadow. 5 BC 1079.4.
Away.
This means, unaona hapo, away through the dark shadow.
Oh, this means that through
Hii inamaanisha kwamba
that through the dark shadow
ya kwamba ile giza ama kupitia kwa hiyo
hiyo kivuli ya which Satan has thrown athwart your pathway,
kivuli ya giza ambayo shetani ameweka katika njia yako,
Christ has cleared the way for you to the throne.
Ati Kristo amekutengenezea njia, ametengeneza njia kwako mpaka kiti cha enzi
Kwa kiti cha enzi of the infinite God.
Ya, kwa hiyo hii ni privilege kubwa ambayo wanadamu walipata pale Jordan, ya kwamba wanadamu sasa wanaweza ongea moja kwa moja na Mungu, na Mungu. Communication imekuwa open sasa, ni up to us tuweze kutumia hiyo fursa vizuri, tuongee na Mungu. Sasa tumalizie ni hiyo Daniel chapter. Sasa baada ya hili juma moja, baada ya hii juma, baada ya 483 years, ni kitu gani kilikuwa kimebaki sasa? Daniel chapter 9 verse 27. Already tumesikia aje? Tumesikia kuna 7 weeks ambazo ni 49, 7 weeks na kuna 62 weeks, na walikuwa wamepewa how many weeks?
70.
Si walikuwa wamepewa 70 weeks?
Yeah.
Already tumeona 7 weeks na 62 weeks ambazo sasa ni 69 weeks. 69 weeks zinatupeleka mpaka Jordan, Jordan AD 27.
Jordan. 27.
Sasa kumebaki wiki moja.
Wiki moja.
Mnaona wiki moja imebaki pale? Tunaona wiki moja imebaki.
Yeah.
Tumesikia alikuwa amepewa how many weeks Waisraeli? 7 70 weeks, ndio? Na already 69 zimefanya nini? Zimetumika. Kwa hivyo zimebaki ngapi? Zimebaki wiki ngapi? Walikuwa wamepewa 70 weeks na already wametumia 69 weeks.
Imebaki one week.
Basi mnaona kuna one week imebaki.
Yeah.
Kwa hivyo sasa katika Daniel chapter 9 verse 26 inaelezea that last week.
That one.
Baada ya Jordan sasa, baada ya Jordan. Hebu soma sasa hiyo.
26.
26.
Kwani atafaidiwa ni
26 umesoma wapi wewe? Daniel chapter 9.
Danieli 9
26 na 27.
Na 27 inasema, na baada ya yale majuma 62, Masihi atakataliwa mbali.
Baada ya majuma 62, Mkumbuke sasa kuna 62 na kulikuwa na 7 week 7. Kwa hivyo ni baada ya 69 weeks Masihi atafanya nini?
Atakataliwa mbali.
Atasulubishwa sasa. Atakataliwa, atasulubishwa.
Naye atakuwa hana kitu.
Atakuwa hana kitu.
Na watu wa
Kwanza fika hapo, enda kwa 27.
27 inasema Naye atafanya agano thabiti na watu wengi
Part 1. Huyu Masihi atafanya agano na watu wengi kwa muda wa
kwa muda wa juma moja.
Mnaona hiyo juma moja ni gani sasa? Ni ya 70th week.
Imebaki.
Sababu tumesikia already wametumia 7 weeks zimetumika, 62 weeks zimetumika, zikatupeleka mpaka kwa Masihi akabatizwa AD 27. Kwa sasa this one week ni kuanzia AD 27 mpaka AD 34. Hiyo ndio inaitwa the one week. Kwa hivyo in the mid, endelea sasa kusoma.
Na kwa nusu ya juma hiyo.
Kwa sasa Masihi akafanya agano na watu wengi kwa wiki moja from AD 27 to AD 34. Lakini katika nusu juma, kwa hivyo AD, kati ya AD 27 na AD 34, nusu inafika wapi? Nusu yake ni wapi? Ni AD 31. Kwa hivyo AD 31. Endelea.
Na kwa nusu juma hiyo atakomesha sadaka ya dhabihu.
Atakomesha sadaka na dhabihu. Na dhabihu.
Na mahali pake.
Kwa hivyo hiyo ni kitu kingine. Kwa hivyo AD 31 basi ndio Masihi alifanya nini? Alikomesha kafara na dhabihu, akasulubishwa msalabani. Na sasa katika hii between AD 27 na AD 31 ndio alikuwa anafanya agano na watu wengi. Miaka ya kwanza ya miaka 350, miaka mitatu na nusu ya kwanza from AD 27 mpaka AD 31 akafanya agano thabiti yeye peke yake in person, lakini miaka hiyo mingine AD 31 mpaka AD 34 akafanya agano thabiti akitumia wanafunzi wa, na hiyo Paulo alielewa hiyo. Hebrew chapter 2 verse 3, Paulo alisemaje? Hebrew chapter 7 2 verse 1. Hebrew chapter 2 verse 3.
2 verse 3. Nasema Hebrew chapter 2 verse 3. Tutapataje sisi je?
Sisi je?
Tutapataje kupona?
Tutapataje kupona?
Tusipojali wokovu.
Tusipojali wokovu Mkuu namna hii.
mkuu namna hii. Ambao kwanza ulinenwa na Bwana.
Ulinenwa na Bwana.
Kisha ukathibitika kwetu na wale walio.
Ilinenwa na Bwana AD 27 mpaka AD 31, Bwana Yesu peke yake. Na, lakini from AD 31 to AD 34 akatuma wanafunzi wake sana sana waende kwa the lost sheep of the house of Israel, mpaka walipokataa wakaonyesha ishara ya kukataa wokovu kwa kutupilia habari, wakampiga Stefano na mawe. Sasa probation ya Wayahudi ikaweza kufanya nini? Kumalizika. Ndio sasa hiyo Daniel chapter 9 verse 26, the last part, na Daniel chapter 9 verse 27 the last part, watu wa mkuu atakayekuja hao ni Roma. Romans wakakuja mwaka wa AD 66, AD 70 wakaangamiza mji wa Jerusalemu. Kwa hivyo tuelewe sasa, baada ya hapo ndio sasa, kwa hivyo sasa tumesikia 490 years ilikuwa imekatwa from 2300 day, na tumesikia imetufikisha mpaka AD 30. Ni miaka mingapi imebaki sasa? Tutajuaje tujue ni miaka mingapi imebaki sasa baada ya 490 kumalizika? Walikuwa wamepewa miaka inakatwa from 2300 years, 2300 years. Kuna njia mbili za kupata imebaki miaka mingapi. Njia moja tunaweza ongezea, tunaweza AD 2300 years, hebu tu subtract 490 ya Wayahudi ya Waisraeli inakuja ngapi? Inakuja 2300 years minus 490 inakuja 1810 years. Na hii ya Wayahudi ilituleta mpaka mwaka gani? Imetuleta mpaka gani probation yao? 34 AD. Sasa tukiongezea 1810 plus 34 itatuleta mpaka mwaka gani? 1844. Kwa 1844 ndio basi hekalu patakatifu pangetakaswa. Njia ingine ni rahisi tu, ni kuongezea. Tumesikia hesabu majuma 70 inaanza kuhesabiwa, ambayo inatolewa kwa 2300 years, inaanza kuhesabiwa mwaka wa 457. Kwa njia ingine ya kupata 1844 ni rahisi sana, ni 2300 years to subtract 450. Hebu fanya hiyo hesabu.
Ama 457 tuongeze for 2300 years. Tuongeze inakuja 1840
Ambayo information to the answer.
1843. Na mkumbuke tunaongezea moja kwa sababu ya hakuna ya zero. Kwa hivyo ni 1840. Kwa hivyo Mungu asaidie, kuna kile kinafanya Mungu labda atake watu warudie na warudie hii. Kwa hivyo tusikose kuelewa swala hili. Sana sana unabii huo unalenga Kristo, na hii nataka tu ni mafungu haya hata nitasomea hapa. Tudoro sana katika masuala inayohusiana na msalaba wa Kristo. Nasema hivi 4 BC, andika tu chini, andika tu, natumia tu dakika mbili tuombe. 4 BC 1172.6, 4 BC 1172.6 inasema kwamba the cross of Calvary is the great center. Ya kwamba msalaba wa Calvary ndio the great center. Andika tu the cross great center. Ingine ni 5 BC 1137.7, 5 BC 1137.7 nasema the cross of Calvary ama the truth ya cross ndio the great truth, ndio the great truth, ndio kweli kuu. Andika great truth, andika tu great truth around which all other truths cluster. Kwa hivyo hii kweli ya kuhusiana na Calvary ndio the great truth. So kati ya Sabbath truth na hii truth ya cross ni gani great? Tunasikia ni the great truth ambao zingine zote zinafanya nini? Zinashikilia. Kwa hivyo kama ni Sabbath tunahubiri, tufundishe, tusikose kuinua the cross Christ. Mnanielewa? Ndio dada wetu anaambia hivi. Dada wetu anaambia wa SDA, wa SDA tunaambiwa hivi. Wa SDA wanaambiwa hivi. Hebu sikia vile tunaambiwa, andika Gospel Workers, Gospel Workers page 156.2, Gospel Workers page 156.2, of all professing Christians, kati ya wote ambao wanasema ni Wakristo, Seventh Day Adventists should be foremost in uplifting Christ before the world. Ati Waadventista wa Sabato wanahitajika kuwa wa kwanza kumuinua nani? Kristo. Yeah, the proclamation of the third angel's message, kuhubiriwa kwa ujumbe malaika watatu, calls for the presentation of the Sabbath truth. Kwa ukweli ni kwamba ukweli ujumbe wa tatu unaita tuinue Sabato ya Bwana ya kweli. This truth with the others, na pia kweli zingine, si kuna kweli zingine na ni immortality of soul, si kuna ile seven pillars, the law of God, the Sabbath. Lakini nasema hivi, but the great center of attraction, Christ Jesus, ati ile kitu ya katikati, ile katikati kuu, Kristo Yesu asiachwe nyuma. It is ni katika msalaba wa Kristo that mercy and truth met together and righteousness and peace kiss each other. The sinner must be led to look upon to Calvary with the simple faith of little child. Kwa hivyo ingine ni hii inasema, andika 6 BC page 111.3, anasema hanging upon the cross, hanging upon the cross Christ was the gospel. Akiwa amening'inia msalabani, Kristo alikuwa ndiye Injili. Now we have a message. Ati sasa tuko na ujumbe. This is our message, our argument, our doctrine, our warning to the impenitent. Alafu anasema the cross of Calvary, ingine 5 BC 111, sorry, 5 BC 1113.3, 5 BC 1113.3 anasema the cross of Calvary challenges and will finally vanquish every earthly and hellish power. Ati msalaba wa Kristo utaweza kuchallenge na kuvanquish every earthly and hellish power. Na pia AA page 567 anasema cross ndio the central pillar. Cross ndio the central pillar. Ya mwisho anasema hivi, za mwisho mbili, Desire of Ages page 413.2, Desire of Ages 413.2 anasema the rock. Si mnakumbuka kuna Yesu aliwaambiaje Peter? Upon this rock I will build my church. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa la. Daudi anasema hivi katika DA page 413.2, the rock is himself. Kwa hivyo hii mwamba ni Kristo mwenyewe, his own body, mwili wake mwenyewe, for us broken and bruised. Ya kwamba hii rock ni mwili wa Kristo mwenyewe ambao ulifanya nini? Ulivunjwa na ukapigwa, ulipiga pigwa na kuvunja vunjwa. Alafu ya mwisho, umuhimu wa kuinua msalaba ni gani ama kujengwa juu ya msalaba? Hizi zabini za maana. Inasema hivi 6 BC 111 11 11 13, 6 BC 1113.5 anasema wale ambao watashinda shetani kupitia kwa msalaba watainuliwa kuliko malaika ambao hawajaifanya nini? Hawajaianguka. Kwa hivyo tukikubali kuja kwa Kristo na kushinda, tuweze kushinda shetani, tutakuja kuinuliwa kuliko hata malaika ambao hawatafanya nini? Na hiyo pia ameirudia katika kitabu cha COL page 162, nifunge nayo. COL page 162, tufunge na hii tuombe. COL page 162, COL 162, acha nikwambie ni dot gani. COL 162, COL page 162. Nasema hivi, The Work of Redemption uko hapo ni dot 4, hatuisomi yote. Aya inasema hivi, the work of redemption, kazi ya ukombozi, involves consequences of which it's difficult for man to have any conception. Sasa hapa chini ndio nataka tusikie. Inasema hivi, as the sinner
As the sinner drawn by the power of
great, as hapo great, baada ya kuquote Romans chapter 8 verse 30,
Baada ya quote pale chini.
Great
Great,
great as is the shame and degradation through sin,
even greater will be the honor
hata kama dhambi ileta aibu kubwa, pia kuna kuinuliwa kwa hali ya juu
exaltation through redeeming love.
Kupitia kwa upendo ambao unakomboa. Halafu
To human beings striving for
kwa wanadamu ambao wanakazana
conformity to the divine image,
kuenenda ama kufanana na sura ya Mungu,
there is imparted an outlay of heaven's treasure,
kunatolewa hazina ya mbinguni
an excellency of power
na nguvu ya kipekee
that will raise them higher than even the angels who
ambayo itawainua kuliko hata malaika ambao hawajawahi anguka. Si basi mnaona ni vizuri sana tuwe tunajikumbusha msalabani wakati wote. Basi wacha tumalizie na ombi. Tunakushukuru Baba mbinguni kwa sababu ya kutupea unabii wa kitabu cha Danieli chapter 9 ambao kuanzia verse 24 to 37 ulikuwa umeelezea matukio ambayo yatakuja kabla ya Waisraeli kufungua mlango wa rehema. Tumesikia kwamba uliwapenda Waisraeli sana, ukawapea miaka 490 waweze kutengeneza mambo yao nawe. Asante kwa sababu katika kipindi hiki ndio ulifanya jambo ambalo ni la kipekee sana, ukampeana mwana wako ambaye alikuja pale Jordan akabatizwa na habari njema ikaanza kuhubiriwa. Na Yesu alipotiwa mafuta akahubiri kwa miaka 3.5 akiwapea Waisraeli mwaliko Na hatimaye akafa msalabani. Na hata kama Waisraeli walimuua Yesu bila kujua, ule tena uliwaongezea muda wa rehema wa miaka 3.5 mpaka walipokataa, wakaonyesha ishara kwa kumpiga Stefano kwa mawe. Tuna lihimidi jina lako kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye huruma na fadhili, Mungu mwenye kusamehea. Tunaomba usaidie tuzidi na kujifundisha mambo haya. Tumesikia Kristo alipobatizwa kuna vile ulifungulia wanadamu njia ya maombi mpaka kiti chako cha enzi. Tusaidie tuwe tunaomba wakati wote, tutafute nafasi ya kuomba wakati wote, hata kama ni kufunga, ili tuweze tuwe tunakuwa tukipokea ile baraka na pia jina lako litukuzwe. Uwe nasi tutakapoenda sasa kujifundisha kuhusiana na vile Kristo aliingia patakatifu. Ukitupa muda mwingine, tunaomba uzidi pia kutufundisha zaidi na zaidi, hasa hii miaka ambayo ilibaki na vile ilifikia 1844 AD. Uwe nasi, wabariki watu wako, tunaomba utuburudishe na roho wako na utupe nguvu ya kuendelea, na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amina.